Nimetembelea kwenye baadhi ya mitaa ya jiji hili la Tanga, zikiwemo sehemu zenye msongamano wa watu kama soko la Tangamano, na kushuhudia idadi kubwa ya watu wakiwa hawajajikinga kwa kuvaa barakoa.
Ni jambo ambalo ni la hatari sana, unaona, kwa sababu kama tunaangalia kwenye ma TV wenzetu jinsi wanavyokwenda kuzikwa, kwa kweli linatisha. Sasa si tujifunze kwa yale tunavyoona kwa wenzetu. Kwa mfano kama mimi hapa, haka ni kaarufu tu, unaona, harufu umeshavaa barakoa, bali ni dharau.
Tunaishi maisha ya chini kuliko, kwa sababu utakuta wakazi tulio wengi kuanzia asubuhi mpaka saa hizi, labda riziki ya kwanza asubuhi chai, unatafuta shilingi 1000 ukanunue japo fungu la muogo watoto wapate kunywa chai, lakini 1000 huna. Haya, utaambiwa utoe 1500 ukanunue barakoa. Mtu anaona hiyo 1000 au 1500 afadhali kanunue fungu la miogo wanangu wapate kitoweo cha kunywa chai.
Mheshimiwa Makonda ametangaza Dar es Salaam ni lazima, na Tanga tutangaze ni lazima, na ambaye atakuwa hakuvaa barakoa basi atozwe shilingi 10,000 kama faini, ili kusudi tuweze kusaidia maisha ya Watanzania wengine.
Baadhi ya mafundi wanaoshona barakoa ikiwemo kikundi ambacho kimewezeshwa na halmashauri ya jiji la Tanga wamesema wanajituma kufanya kazi hiyo, ila changamoto ipo kwenye soko.
Kwa siku tulianza na barakoa 500, tukaja 1000, lakini kwa sasa hivi soko limeshuka.
Pale wakati tunaanza ilikuwa nashona 30, 40, 30 na zinaishaga mpaka jioni nafika una moja au mbili. Lakini sasa hivi unaweza ukashona labda 10 au 20 zikalala karibu nane.
Wakati hao ya kutovaa barakoa yakiendelea, huko katika ofisi za halmashauri ya jiji la Tanga hali ni tofauti, ambapo kila mwananchi anayekwenda kwa ajili ya kupata huduma ni lazima awe amevaa barakoa.
Kuna maeneo tumeshaweka ndoo na vitiririshi, lakini tumetoa tangazo sasa la barakoa kwa kila yule ambaye anafuata huduma. Wananchi wote kwanza wahakikishe shughuli zao wanazimalizia kule mitaani walikotoka, ili yule anayekuja halmashauri anakuja kwa maelekezo ya referral, anakuja kwa maelekezo ya rufaa kwamba jambo hili limeshinda ofisi ya kata, kwa hiyo sasa linaelekezwa halmashauri.
Mariam Shedafa, Azam News, Tanga.